Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Naitwa Joel Kadaga. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Siku ya leo tutajifunza nadharia hafifu zinazoeleza magonjwa na lishe. Tutajifunza nadharia tano ambazo zinaeleza kuhusiana na magonjwa ya lishe, lakini nadharia hizi hazijawa na ushahidi wa kutosha na kutumika ili kuweza kudhibiti maradhi ya lishe. Imeandaliwa na Dr. Boaz Mkumbo, mganga mfawidhi Nsambo Healthcare, lakini pia mkufunzi wa programu ya sayansi ya mapishi. Tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii kwa elimu zaidi. Instagram Nsambo Healthcare pamoja na sayansi ya mapishi, Facebook Dr. Boaz Mkumbo MD, lakini pia YouTube usahau kusubscribe katika YouTube channel Dr. Boaz Mkumbo MD. Pia bonyeza alama ya kengele ili kila video inapowekwa basi uweze kupewa taarifa. Leo tutazungumza kuhusiana na nadharia tano ambazo zinaeleza kuhusiana na magonjwa ya lishe, lakini nadharia ambazo ni hafifu. Nadharia zenye ushahidi wenye utata na hafifu kueleza kutokea kwa magonjwa na sababu za machaguo ya vyakula. Zipo nadharia mbalimbali ambazo zinatekelezwa, aidha zimeweza kushindwa kuprove ukweli kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa na bado watu wameendelea kuteseka na maradhi ya lishe. Nadharia ya kwanza kabisa ni nadharia ya kuhesabu kalori ambayo kitaalamu inaitwa Energy Balance Hypothesis. Hii ni nadharia ambayo nitakuwa uwe nayo makini kwa sababu imeshindwa kuprove ni kwa kiasi gani inavyoweza kusaidia kudhibiti maradhi ya lishe. Nadharia ya pili ni nadharia ya makundi ya damu na chakula, Blood groups hypothesis. Nafikiri ushawahi kusikia au kuambiwa kwamba kula chakula kulingana na group lako la damu. Hiyo ni moja ya nadharia ambayo ni hafifu katika masuala yote ya maradhi mbalimbali. Nadharia ya tatu ni nadharia ya cholesterol, mafuta na magonjwa ya lishe, Cholesterol heart hypothesis. Hii ni nadharia ambayo pia ina utata au ni hafifu katika kueleza au kudhibiti maradhi ya lishe. Ikiwa unasumbuliwa na uzito mkubwa, una kitambi na unahitaji kufanya matengenezo ya mwili wako, unahitaji kupunguza uzito kiafya, basi unaweza kujiunga katika programu yetu ya Nsambo Healthcare Weight Loss Bootcamp. Katika programu hiyo utajifunza namna gani ambavyo unaweza ukatumia sahani yako kudhibiti maradhi ya lishe. Utatumia video ambazo ziko katika mpangilio, utasoma. Baada ya kumaliza basi utaanza kutekeleza kwa kuzingatia makundi ya vyakula ambayo umeruhusiwa kula na yale ambayo hujaruhusiwa kula ili uweze kupunguza uzito. Surprising enough ni kwamba programu hii bwana haijawahi kumwangusha mtu. Ukifuata vizuri una uwezo wa kupungua zaidi ya kilo 20 kwa miezi 4. Na kwa sasa programu hii iko katika ofa. Unaweza kujiunga na programu hii ambayo ni ya miezi 4, lakini utaongezwa miezi 2 ya kusimamiwa na kujifunza ili uweze kupungua uzito vizuri. Nimekuwekea linki katika description. Utabonyeza hiyo linki moja kwa moja itakupa utaratibu wa kujaza fomu ili uweze kujiunga na programu hii kulingana na vifurushi ambavyo vimeainishwa katika programu hiyo. Tuendelee na somo letu. Nadharia ya nne, tumeishia nadharia ya tatu ambayo tumezungumza kuhusiana na cholesterol, mafuta pamoja na magonjwa. Cholesterol heart hypothesis. Nadharia ya nne ni nadharia ya chumvi na magonjwa, Salt and heart disease hypothesis, kwamba wapo wanaoeleza kwamba chumvi ina uhusiano na magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya moyo au magonjwa yote ya pressure. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nadharia hii haina ushahidi wa kutosha au ina ushahidi hafifu ambao unaweza kueleza kwamba mbali na kwamba watu wameweza kuacha aidha chumvi au kuzingatia nadharia hii, lakini bado wameshindwa kupata matokeo ya kiafya kwa kudhibiti maradhi mbalimbali ya lishe ikiwemo pressure. Nadharia ya tano ni nadharia ya chakula na pH ya mwili, Body pH hypothesis. Wapo wanaoshauriwa kwamba wale vyakula kulingana na pH au waangalie vyakula kuhusiana kulinganisha na pH ya mwili. Hii pia ni nadharia ambayo ni hafifu na kwamba haijawa msaada au haijaweza kuwa suluhisho hata baada ya kuifuata au kuizingatia. Hazijawa kinga, zimechochea magonjwa, watu wametekeleza kwa miaka na bado magonjwa yanazidi kushamiri. Ni kwamba nadharia hizi zote ambazo nimeeleza hapa ni kwamba mbali na kwamba watu wamezifuata na kuzingatia, kwa hiyo zimeweza kuprove wrong, zimeweza kuprove wrong kwa maana ya kwamba bado watu wameendelea kuteseka na magonjwa ya lishe.
Kwa elimu zaidi unaweza kupata kitabu cha sayansi ya mapishi ukapata elimu zaidi. Unaweza ukatembelea hapo chini, pia nimekuwekea link, nimekuwekea link katika description ambayo inakuweza kusaidia wewe kusoma zaidi kuhusiana na magonjwa haya kupitia kitabu cha sayansi ya mapishi. Naitwa Joel Kadaga. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. See you next time.